Fury. Since you've been gone, things have gotten much worse.
Naweza kusema ya kwamba wale wapenzi wa MCU safari hii kazi wanayo, kwa sababu MCU kitu ambacho wanafanya wana extend story, story, story. Yaani pasipo kuangalia series fulani unakuta kuna kitu fulani unamisi. Sasa safari hii tunasubiri masuala ya Kang the Conqueror, lakini huku tunaambua kuna Secret Invasion, moja kati ya series kutoka kwao MCU, na hii ni mini series ambayo itakuwa na episode kadhaa tu, zitakuwa 9 ama 8, alafu then imeisha. Sasa hii ni series ambayo mwanzo mwisho inamuhusu Nick Fury, director of Shield, mtu ambaye tumemwangalia katika movie nyingi, Ant-Man, tumemwangalia katika Avengers, tumemwangalia katika Iron Man, of course entire MCU universe. Pasipo kumtaja Nick Fury utakuwa hujazungumzia MCU pamoja na characters wake. Sasa hii ni series ambayo watu wengi wanatamani kupata review, kujua ni series ambayo inaelezea kitu gani. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa movies in Swahili. Hapa kazi yetu ni moja tu, kukuchamulia filamu na series mbalimbali kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na leo naanza na episode ya kwanza ya Secret Invasion. Bwana, series inaanza kwa kuonyesha wakati uliopo sasa hivi huko Moscow. Lakini pale wakati series inaanza episode yake ya kwanza, kuna ujumbe pale ambao unausikika, ujumbe ambao unasema ya kwamba vipi ikifikia siku moja information zikawa haziaminiki. Yani mtu ambaye anakupa habari, zile habari uziamini, lakini pia mtu ambaye anakupa habari umwamini. Ikifikia hatua hiyo, of course tutakuwa tunakimbilia wale watu ambao tunawaamini toka since day one. Yani yule mtu ambaye umekuwa naye siku zote, uko naye, huyo ndo huenda ukamwamini. Lakini pia vipi ikifikia hatua ya kwamba hao watu pia tutakuwa tunashindwa kuwaamini? Kwa nini? Kwa sababu hii ni series ambayo inazungumzia viumbe wanaitwa Skrulls. Skrulls hawa ni viumbe ambao walionekana katika Captain Marvel, na mtu ambaye anawajua kiundani zaidi ni Nick Fury. Nick Fury aliwafahamu tokea miaka 30 iliyopita. Hawa ni viumbe ambao wenyewe wana uwezo wa kujibadilisha fomu ya mtu yoyote yule. Yaani anaweza kujibadilisha hata rais sasa hivi, hata waziri mkuu, na wewe pasipo kufahamu kwamba huyu ndiye ama huyu siye. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na hawa Skrulls. Sasa kitu ambacho kipo, movie inaanza ama series inaanza kwa kumuonyesha Agent Ross. Ross ambaye anatoka na kwenda kukutana na agent mwingine ambaye anajulikana kama Prescott. Prescott anampa siri Ross kwamba hawa kitu ambacho wanakitaka Skrulls ni kitu gani. Skrulls wana plani ya kutengeneza bomu ambalo linaweza kulipua binadamu wote, yani likasababisha sumu ambayo binadamu wa kawaida hawatoweza kuishi, watabaki wao peke yao. Na kitu ambacho wanakitaka ni kukaa katika dunia, kwa sababu huko nyuma Nick Fury aliwaahidi ya kwamba atawapa planet nyingine ama watawatafutia planet nyingine ambayo watakwenda kukaa huko, kwa sababu Skrulls wao ni homeless. Lakini kimeshindwa kufanyika hiko, na washikaji wamekuwa na ambitions kubwa sana, wanachotaka ni kukaa duniani. Kwa hiyo hiyo ndo plani yao. Mshikaji anamwambia Ross ya kwamba tayari nina hizo information, lakini Ross anamuuliza Prescott kwamba una uhakika gani, na je ukimwambia Nick Fury ataamini vipi? Kwa sababu Nick Fury kitu kikubwa ambacho anaamini kwamba Skrulls ni watu wake, ni watu wake ambao hawawezi kumsaliti. Mshikaji anaamua kumpa evidence Ross, lakini kumbe hakuwa Ross, yule alikuwa ni mmoja kati ya Skrull ambaye amejibadilisha kama Agent Ross. Baada pale Ross ambaye sio Ross anamuua Prescott na kuondoka na ule ushahidi, lakini anatokea mtu ambaye anamkimbiza. Bahati mbaya mshikaji yule Ross anaanguka katika gorofa, na baada ya pale anabadilika katika fomu yake ya kama Skrull. Anatokea Maria Hill ambaye anamuuliza yule mshikaji aliyekuwa anamkimbiza Ross ambaye siye kwamba wewe ni nani, na anajibadilisha katika fomu nyingine, ni mshikaji anaitwa Talos. Talos huyu ni mmoja kati ya Skrull, lakini yeye ni royal sana kwa Nick Fury, yani hajawahi kumsaliti Nick Fury, japo katika watu wake wanaamini ya kwamba yeye amesaliti watu wake, kitu ambacho kinapelekea Maria Hill kumtumia message Nick Fury kwamba inabidi aje duniani. Nick Fury alikuwa wapi? Nick Fury baada ya matukio mengi kutokea aliondoka akawa yuko out of space. Alikuwa katika moja ya aerospace ambao alikuwa anatengeneza defense system ya Marekani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Nick Fury alikuwa anakisimamia. Baada ya kupata habari ikabidi aondoke katika ile station ambayo inajulikana kwa jina la Seba. Nadhani Seba hii ni kitu kingine ambacho unatakiwa kukiangalia kwa makini, kwa sababu mpaka wamekitaja mara mbili mbili. Rais anaonekana kuzungumzia Seba, Nick Fury anazungumzia Seba, na wamerudi kutoka Seba amerudi duniani. Sasa baada ya Nick Fury kurudi akagundua ya kwamba Washikaji wana plani 1, 2, 3. Ndio sasa Talos anampa information nzima. Nick Fury anaondoka, anakutana na mwanamama anaitwa Sonya. Sonya anashindwa kumpa kile kitu ambacho Nick Fury anakitaka. Ubaya ni kwamba Nick Fury anaweka kamera ofisini kwa Sonya na anapata zile habari zote ambazo Sonya anaongelea. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba hawa Skrulls kiongozi wao ni nani? Wana kiongozi wao ambaye anajulikana kwa jina la Gravik. Gravik huyu yeye ana nguvu zaidi kuliko wengine. Unajua hao wengine wanaweza wakajibadilisha kama wewe, lakini hawawezi kuchukua memory yako, yani mpaka uweke katika mashine maalum ndio unaweza kuchukua memory ya mtu. Lakini pia hawezi kujibadilisha pasipo kukuona na hawezi kujibadilisha katika mtu zaidi ya mmoja, labda akitaka kujibadilisha akae akutane na mtu mwingine, kwa hiyo it take process. Lakini yeye Gravik anaonekana ni mtu ambaye ana nguvu kuliko wengine, anaweza akajibadilisha mtu zaidi ya mmoja kwa wakati tofauti tofauti, akajibadilisha mtoto, mtu mzima, mwanamke, mwanaume, vyovyote vile ambavyo anataka. Kwa hiyo huyu ni powerful kuliko mwingine, japo pia ukiangalia wana nguvu, yani wana nguvu kulinganisha na binadamu wa kawaida. Huyu ndo kiongozi wao na tayari amewaweka katika sehemu moja ambayo wameiweka wanaita Skrulls. Skrulls huko ndo wanakutana kwa ajili sasa ya kuweza kuseti hiyo mipango yao. Lakini sasa baada ya Nick Fury kuwa amerudi Earth, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba mshikaji, hii ni mission ambayo alitakiwa kuifanya peke yake, kwa sababu hii ni vita ambayo inamuhusu yeye. Asingeweza moja kwa moja kupeleka katika system kwamba kuna 1, 2, 3, kwa sababu sio Skrulls wote ambao wana hiki kitu. Lakini pia utapeleka mtafaruku kwa watu, watu watashangaa ni nini hiki. Kwa hiyo mpaka episode ya kwanza sasa hivi ni Nick Fury mwenyewe na Maria Hill pamoja na Talos ndio ambao wanafuatilia hii mission kuhakikisha kwamba wanataka sasa kupambana na hao Skrulls. Na kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi, washikaji wameshaseti mipango yao. Kuna mshikaji ambaye mwingine amewatengenezea bomu, anatumwa mwanadada anaitwa Gaya. Gaya ni mmoja kati ya Skrull pia, anatumwa kwenda kuchukua hilo bomu. Na huyu Gaya yeye ni mtoto wa Talos, anakutana na baba yake Talos, anamwambia kwamba mama yako amefariki na ambao wamemuua mama yako ni hawa ambao wewe unawaamini. Japo ni kitu ambacho hakikumuingia Gaya, anachukua mabomu na anaondoka zake anayapeleka kule, lakini wanafanikiwa kujua ni lini na saa ngapi wapi ambapo hao Skrulls wana plan ya kwenda kulipua hayo mabomu. Washikaji wakina Nick Fury wanakwenda mpaka kule kuhakikisha kwamba wanazuia, japo Nick Fury anapata nafasi ya kukutana na Gravik ambaye anajibadilisha katika mfumo mwingine. Wanakutana pale, analipua mabomu lakini anashindwa kumkamata, kitu ambacho baadaye Gravik anajibadilisha kama Nick Fury, anatokea Maria Hill ambaye anadhani ni Nick Fury, na mwisho wa siku Gravik anamuua Maria Hill. Na baada ya kuwa sasa Nick Fury ambaye sio Nick Fury anampiga risasi Maria Hill, movie inaishia hapo na wale Skrulls wanafanikiwa kulipua mabomu ambayo wameyaweka. Inaishia episode ya kwanza pasipo kuelezea kitu chochote, ila kuna kitu ambacho utanotice kama utaangalia vizuri Secret Invasion. Nick Fury baada ya kuwa ile snap ya Thanos imefanyika na baada ya kuwa watu wamerudishwa, amerudi, lakini sio Nick Fury yule. Kunaonekana kabisa kuna kitu ambacho kimemiss. Eye cover yake ameitoa, amekuwa tu ni mtu wa kawaida, madevu, sio ile Nick Fury ambaye tumemzoea. Nadhani ile grip ambayo ilifanyika na Thanos imesababisha vitu vingi sana, labda tutajua huko mbele. Tusubiri pale ambapo Secret Invasion itaendelea. Ikitoka episode ya pili nitakwambia ni kitu gani ambacho kimeendelea. Kaa hapa hapa, hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu ikitoka episode ya pili nitarudi kukupa review na kukuambia nini ambacho kimeendelea. Asante sana kwa kutusikiliza. Hii inaitwa Movies in Swahili. Kaa na sisi muda wote. Till next time, bye bye.
You're the most wanted man on the planet.
You don't know what they have planned for you.